Tukiendelea na jukumu la elimu, leo tunazungumzia namna sasa, njia sasa za kufundisha watoto wetu. Ina maana njia pale tutakapopitia ili kwamba elimu yetu iende kufika ndani ya kichwa cha mtoto wetu. Na njia hizi zinalingana na miaka. Kuna wale watoto ambao wana umri wa mwaka 1 mpaka miaka 7, tumekata hapo. Wengine wanaanza miaka 7 au tuanze miaka 8 mpaka miaka 18 na kuendelea kidogo. Na kwa watoto hawa wenye mwaka 1 mpaka miaka 7, namna ambayo wewe mzazi unatakiwa kutumia, njia ambazo unatakiwa kutumia ili elimu yako ifike ndani ya vichwa vyao. Njia ya kwanza kabisa ni kuto kuchoka kurudilia kumwambia mambo ambayo ulikwisha kumwambia. Ukweli ni kwamba mtoto bado anatafutisha ukweli uko wapi, hajajua kabisa kufanya mambo kwa ubora kama inavyotakiwa. Mambo yote anayoyafanya bado kabisa hayajakuwa kwa ubora wake. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kuendelea kukosea mara kwa mara upo kabisa na ni mkubwa sana. Unapochoka, unapomsikia hasira unapojisikia kwamba umechoka kabisa kuendelea kumwambia, kuendelea kumkumbusha au kuendelea pia hata kumwamakia, utakuwa umefanya kosa kubwa sana kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana uendelee, uendelee na uendelee kumwambia, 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 maana yeye bado ni mdogo, kukosea kwake ni kitu cha kawaida. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo unatakiwa kuitumia ni kumfundisha kupitia michezo. Nakumbuka John Dewey aliwahi kusema kwamba il faut apprendre l'enfant quand il agit, apprendre en agissant, hein? Learning by doing. Hii pia ni njia muhimu sana ambayo unatakiwa kufanya. Ndio maana tunaona kuna ma ABC kwenye TV kuna zile dessin anime ambazo watoto wanacheza na wanafanya michezo mbalimbali na watoto wanapenda sana. Unaweza ukawawekea, wataanza asubuhi mpaka jioni wanaangalia hiyo tu, na kwa kweli wanapotoka hapo unamkuta mtoto anaanza kusema ABC, kuna mtoto anaanza kuimba nyimbo mbalimbali muhimu kama happy birthday to you na mambo mengine. Kwa sababu gani? Wanapenda sana kuona michezo, wanasoma vizuri sana, wanasoma kiurahisi sana wanapokuwa wanaona michezo au wanapokuwa wanasoma kupitia michezo. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuweka ndani ya kichwa mzazi, njia nyingine ni kwamba unatakiwa kuwa unachunguza sana maneno yako, lakini pia matendo yako, kwa sababu mtoto anajifunza sana kupitia kile anachokisikia, lakini pia kile anachokiona. Kwa hiyo kadiri maneno yako ni ya kinizamu, ndivyo maneno yake pia yatakuwa kinizamu. Kadiri michezo yako ni ya kinizamu, ndivyo na yeye michezo yake au matendo yake yatakuwa ya kinizamu. Kwa hiyo angalia hilo sana. L'enfant est un oiseau imitateur. Unatakiwa ukumbuke hilo sana. Lakini pia unatakiwa kuwa unaunda historia ndogo ndogo, hailishi kwamba ni za ukweli au ni za uongo, lakini historia hizo zinalenga kuwa na somo fulani, somo fulani ya maadili. Ni kitu muhimu sana, ce que nous appelons parabole, les petites histoires inventées pour donner des leçons morales. Hicho pia ni njia nzuri sana ya kuendelea kumfundisha mtoto wako mambo mbalimbali muhimu, hususan mambo yanayohusu maadili, kwa sababu maadili ni sehemu kubwa sana ya elimu ya familia. Na njia ya mwisho kabisa ambayo unatakiwa kuitumia mzazi ni kuwa na uwezo au kujiundia tabia ya kuwa unajibu maswali ya mtoto wako mara kwa mara, kwa sababu kama nilivyokuambia, mtoto bado yuko à la recherche de connaissance, anataka ajue, yeye yuko anaenda anatafutisha, anatafutisha, ana hamu ya kujua mambo mengi. Kwa hiyo ana maswali mengi, ana confusion nyingi sana ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo anatafuta ukweli uko wapi. Akiona mti unalala nje, kuna baridi, kuna uoga, yeye inakuwaje? Analeta maswali kama hayo, anakuuliza na maswali mengine mengi mengi sana. Kwa hiyo unaombwa hapa uwe makini sana na uwe tayari kujibu maswali yote ya mtoto. Hailishi ni swali ya aina gani, mjibu, kwa sababu unapompa jibu ya uongo, Inawezekana huko mbele ya safari akakuamini zaidi na akashindwa kutoa jibu hiyo ndani ya kichwa chake. Lakini pia kama inawezekana kuitoa, ataitoa labda kwa muda mrefu sana ambao unakuja mpaka akutanane na watu wengine ambao watamwambia mambo mbalimbali, mfano labda walimu wake wa shuleni. Haya ni machache ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusu namna ya kufundisha mtoto wetu wa miaka hii, na inawezekana kwamba na wewe kuna njia nyingine mbili tatu ambazo unaweza ukapenda tuongeze, ili tuendelee kujifunza zaidi, ili tuendelee kufundisha jamii yetu zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye comment, na nitaendelea kushukuru sana kwa wewe kuendelea kuchangiza mawazo yako, kuchangiza kile unachokijua ili kuendelea kuelimisha jamii yetu. Asante sana.